Waswahili wanasema ukiona uzee mwingi ujue umekwepa mishale mingi, kwa maana ya kwamba nyani mzee kakwepa mishale mingi sana. Lakini pia wanaendelea kusema kwamba kuishi kwingi ni kuona mengi. Bwana, hii leo Syli Classic TV tumeshuhudia kubwa tukio moja ya bonge ambalo amelifanya Dudubaya baada ya kuonekana Dudubaya sasa kamjua Yesu na kaokoka.
Na nimefuata kinga ya damu takatifu ya Yesu. Na mimi sababu nilikuwa na shida na Yesu na kinga ya damu yake takatifu.
So kama unakumbuka way back, Dudubaya alikuwa ni mtu mmoja ambaye ni mbabe kweli kweli. Dudubaya ni mmoja kati ya watu ambao hapendi kujibishwa. Dudubaya alikuwa ni mtu ambaye anapenda kumtetea mtu ambaye anaona anaonewa, na ikapelekea kabisa na ugomvi mkubwa kati yake yeye na Gigy Money, na kuonekana ama kusadikika kwamba Gigy Money alikula banzi moja kubwa sana kutoka kwa Dudubaya.
Kwa sababu Gigi alitukana matusi ya nguoni mbele ya binti yangu, mpaka akina Dija Kopa ni mama yetu yule alijishika kichwa, akina Jackie Wolper walijishika, wasanii wote walikuwepo. Hauwezi ukatamka unaniambia mimi nina uume mkubwa mbele ya binti yangu. Binti yangu mwenyewe alitaka kumrukia, nikamzuia, akaendelea kuongea, ndo mimi nikakasirika, kwa sababu hiyo aliongea jana yake, akaja kurudia siku ya show. Utaongeaje mimi mambo ya ndani mbele ya binti yangu, alafu yeye mwenyewe ana mtoto, mimi niongee mambo yake mbele ya Maila?
Lakini hiyo haitoshi, akawa anakorofishana na baadhi ya watu tofauti tofauti na kufikishwa vituo vya polisi tofauti tofauti na kuwa maarufu katika upande wa serikali kwa kujichukulia ile sekta ya ubabe, korofi na matusi ya hapa na pale na vitu vingine vikubwa vya namna hiyo. So jana tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2019, Dudubaya akaposti akiwa katika moja kati ya kanisa kubwa hapa nchini Tanzania na kuandika maneno yafuatayo kwenye page yake. Akaandika, leo nimeshuhudia utukufu na ukubwa na baraka zake nyingi Mwenyezi Mungu. Asante sana Mtume Boniface Bulldozer Mwaposa, we living our life. Hii inathibitisha kwamba Dudubaya sasa ameokoka na amemjua Yesu. Dudubaya amekuwa ni mtu wa kuvaa suti kuanzia jana mpaka leo, lakini leo ndani ya dakika kadhaa zilizopita napo pia akaposti kudhihirisha kwamba tayari yeye kaokoka. Kaandika hivi ya tarehe 29 mwezi wa 8 2019 katika IG ya Dudubaya, kaandika hivi: Mwenyezi Mungu, na kutumainia wewe na kukuaminia wewe Yesu wangu, na kutangulia katika hatua zangu. Leo tarehe 26 kaposti posti hiyo. So hii inaonekana kabisa Dudubaya kwamba tayari huyu kamjua Yesu sasa. Dudubaya sio yule wa mabanzi, Dudubaya sio wa matusi, mlevi, wa pombe. Sasa tunachojiuliza Syli Classic, tunajiuliza kitu kimoja tu kwamba atazidi kuimba na sasa atarudi katika kuimba nyimbo za gospel kwa maana ya Injili, ama atafanya kitu gani ambacho kitaweza kuonesha kuendeleza kipaji chake. So inabidi tu stay, tuzidi kuangalia. Na je, kama unaamini Dudubaya ameokoka kweli, weka komenti yako hapo. Kama unaamini ni kiki pia weka komenti yako tuweze kuona nini ambacho kinaendelea. Hii ni Syli Classic kutoka Tanzania. Hakikisha unapita pale YouTube kwa kuandika neno moja tu Syli Classic, Instagram Syli Classic na Facebook and Twitter, Snapchat, jina ni ilo tu Syli Classic. Msanuaji wako mimi naitwa Jamal J Waladha Mikanda Mizada MC Super Brandy. Asante na tukutane Instagram at J Waladha. Oi, udambwi udambwi ndo huo ze. Stay tuned na Syli Classic.